Ya leo ni kutangaza rasmi mashindano ya Kagame Cup ambayo mdhamini ni Azam na wanashirikiana na rais wa Rwanda kama patron wa mashindano yetu. Kwa hivyo pia nachukua nafasi hii kusema kwamba nawapongeza wa Rwanda na kiongozi wao Bwana Paul Kagame, rais, kwa kuwa na sisi tangu mwaka wa 1999 kama patron wetu, na ile msaada ambayo anapatia sisi kila mwaka kuona kwamba tumeandaa ya mashindano. So nawapongeza sana watu wa Rwanda na rais wao kuwa na sisi wakati wowote wa mashindano ya Kagame Cup. Mashindano yetu ya mwaka huu inaanza tarehe 28 mwezi huu na itamalizika tarehe 12. Najua mtakuwa na maswali tarehe 13. Mtakuwa na maswali ya kuuliza sababu iko World Cup wakati huo, lakini tumepanga taratibu yetu kuona kwamba World Cup matches haishikani na yetu, na tumetumia siku nyingi ambazo hatuna World Cup kucheza mashindano yetu, sababu tungekosa kufanya haya mashindano katika tarehe hizi hatungepata nafasi. Na tumechukua nafasi hizi pia kupatia Yanga, Gor Mahia, Rayon na timu ya Uganda maandalizi, sababu hao ndio wawakilishi wetu katika African Club Championship ambao wamefika katika group stage. So tunafikiria kwamba hii ni nafasi nzuri ya hizi timu nne kutumia kupata mazoezi ya kutosha kabla ya mashindano ya marudiano kuanza tena mwezi wa Julai. Kwa hivyo tuko na makundi matatu. Kundi la A tutakuwa na Azam, timu ya Uganda, JKU ya Zanzibar na Kator ya South Sudan. Kundi la B tutakuwa na Rayon ya Rwanda, Gor Mahia ya Kenya, Lydia Ludic ya Burundi na Ports ya Djibouti. Kundi C tutakuwa na Yanga ya Tanzania, Simba ya Tanzania, St. George ya Ethiopia na timu ya Somalia Takata. Hizo ndio makundi zetu, na utaratibu wa kufika katika quarter final tumesema wawili wa kwanza katika kila kundi na wale best two ambao watakuwa katika makundi yote matatu watafika quarter final ya mashindano haya. Kwa hayo mimi nasema kwamba nawashukuru nyinyi waandishi wa habari wenzangu kuwa na sisi kila wakati. Mimi nilikuwa mwandishi wa habari miaka mingi iliyopita, bila alisema alifundisha mimi kwa njia nzuri sana, nikaendelea nikafika kiwango ya juu zaidi. So ningependa kuwashukuru nyinyi pia kwa kazi mnafanya kila wakati. Nasoma magazeti ya Tanzania, Mwananchi, Mwanaspoti, michezo, mimi nasoma kila siku Daily News, najua nini naendelea. Kwa hivyo nasema shukrani sana. Na pia na hayo, kabla ya kumaliza, ningependa kutoa shukrani kwa TFF kwa kuandaa mashindano yetu ya vijana ya under 17. Tutakuwa na qualifying group stage ya zone yetu mwezi wa 8, na hiyo utaratibu wake tutatangaza baadaye.